Tumekuwa tukifuatilia taarifa mbalimbali hasa maeneo ya Goba, maeneo ya Changanyikeni, maeneo ya Kiluvya, maeneo ya Mbagala. Kuna baadhi ya taarifa za watu kuibiwa runinga au television. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo tunaziona kwamba inawezekana kuna watu wanafikiri kwa sababu sikukuu zimekaribia na kumekuwa na fikra za namna hiyo, basi wanadhani kuna uhalali wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawatahadharisha kabisa kwamba mtu mwenye fikra za namna hiyo atajikuta anajiingiza kwenye msuguano mkali wa kisheria pamoja na wasimamizi wa sheria, kwa sababu hatutasita kuzifuatilia taarifa mbalimbali za watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Hatutasita kuwakamata kwa mujibu wa sheria, na tutaukusanya ushahidi na tutahakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vingine vya dola kama sehemu ya mfumo wa kisheria. Hata hivyo, polisi hawatasita kuendelea kufuatilia na kuwakamata watu wanaopanga njama za kutenda matendo ambayo ni kinyume cha sheria. Kwa ujumla, jiji ni shwari, yapo matukio madogo madogo ya hapa na pale, lakini jeshi halitasita kuendelea kufuatilia njama mbalimbali za watu ambao wanapanga kwa ajili ya kutenda matendo ambayo ni kinyume na sheria. Jeshi linaendelea kutahadharisha juu ya kuwepo kwa mtizamo kuwa kila inapokaribia sikukuu mbalimbali, zipo sikukuu mbalimbali, zipo fikra kwamba kila inapofikia au inakaribia sikukuu fulani, ikiwemo sikukuu ya Pasaka, huwa kuna baadhi ya watu wamejenga fikra za kujihusisha na vitendo vya kihalifu kwa kusingizia kuwa wanatafuta pesa za sikukuu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani na hali hiyo au mtizamo huo kwamba kila karibu na sikukuu lazima watu watafute pesa kwa nguvu na kinyume na sheria. Ufuatiliaji wa mambo mbalimbali ya usalama upo katika kiwango cha juu, na yeyote atakayejihusisha na vitendo vya kihalifu atakuwa anajiweka katika msuguano mkali na mifumo ya kisheria, na atakamatwa, atahojiwa kwa kina na baadaye atafikishwa kwenye vyombo vingine vya sheria kulingana na ushahidi utakaokuwa umekusanywa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashauri watu kuachana na vitendo vya kihalifu, lakini pia linaendelea kuwashukuru wananchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa taarifa za kweli zinazohusiana na watu ambao wanajihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu ambao wamekuwa wakikamatwa kabla ya matukio. Na malengo ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuwakamata watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla matukio hayajafanyika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa na fikra na mtizamo huo wa kutupatia taarifa hizi kabla ya matukio. Mwisho, ninawahakikishia kuwa jeshi hili Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, vyombo vingine vya kiusalama vitaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar wanaendelea kufanya shughuli zao vizuri bila hofu au bila kuwekewa vikwazo kwa mujibu wa sheria. Nawashukuru.